Unajua sisi ni tofauti na wenzetu. Sisi ikifika miaka 18 hapo unabidi upambane, uende ukahaso, ukahangaike, utafute maisha, mwisho wa siku uanze kuishi mwenyewe. Lakini kuna wakati ule uhuru wa kuwa mbali na wazazi unaletaga changamoto. Kuna ambao wale wanajielewa, anaweza kaa anapambana, maisha yanasonga, lakini kuna wale wengine ni kama wamefungulia kuku kwenye banda, watakimbia, wakurukia vyombo, wakufanyaje na kila kitu. Tunataka kuangalia kuhusiana na athari za kuishi mbali na wazazi ama mbali na familia zikoje. Tumemwalika hapa Pretty Kind, msanii huyu. Sasa alikuwa msanii wa Bongo Flava, sasa hivi atatuambia kageukia wapi na mambo yanakwenda kwendaje. Lakini ni moja kati ya watu ambao tutazungumza nao kuhusiana na hili swala ama athari za kuwa nje ama mbali na familia. Pretty Kind. Still unatumia Pretty Kind?
Pretty Kind.
Yeah.
What's your real name? Jina lako nani?
Susan.
Susan, is it Limo?
Susan. Susanna. Nice.
Huh?
Ni Limo ama ni nani? Ah, no.
Susan Michael.
Yes, Susan
Yeah.
Mikael dadangu.
Michael.
Nice one. So Susan, leo
Okay.
Hadi baba.
tunakuita Susan, leo ngoja tukuite Susan. Ujisikie huko nyumbani.
Okay.
Sasa unajua ushawahi kuishi nje na mbali ya familia yako. Mimi mwenyewe yani hivyo hivyo nimekaa zaidi familia yangu wazazi wangu miaka 15. Nilikuwa na familia yangu without my family miaka 6. Sasa wewe unaweza kutuelezea ni muda gani ulitumia mbali na familia yako na wazazi wako na experience yako ilikuwaje kwaje? Maana kuna vitu vingi na changamoto nyingi sana.
Yani kwanza kiukweli maisha ya kuishi tofauti na familia ni magumu, yana changamoto zake, na pia wakati mwingine kwa mtoto wa kike kwa mazingira ya Tanzania, kwa maisha yetu halisi tulivyo, kwa sababu familia nyingi ni maskini.
Yeah.
So umaskini unasababisha mtoto wa kike akae mbali na familia yake, aidha labda akiwa house girl au akiwa anafanya kazi nyingine yote ya majumbani.
Yeah.
So mimi nimeanza kuishi maisha mwenyewe mbali na wazazi kwa sababu nilikuwa darasa la 4, babangu alifariki 2004.
Pole.
Pole.
So nilikuwa na miaka 14. Asante.
Pole sana.
So tokea hapo baada ya kumaliza shule nikawa nina maisha kwa sababu nilikuwa napenda sana kufight.
Hustle.
Yeah. Yaani napenda sana kujisimamia mwenyewe. So ile nilikuwa nayo tayari, kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye na struggle ili niweze kusurvive, kuweza kumsupport mamangu, kusupport na wadogo zangu.
Hapo umeza form 4 tu hapo.
Sikusoma mpaka form 4.
Aha.
Sikusoma. Yo, nimeweza kusoma so nikaendelea hivyo. Nimekuja Dar es Salaam, Mwanza.
Ilikuwa wapi hiyo? Kwa sababu kuna okay.
Mwanza.
Yeah, Mwanza.
Huyu ni ndugu yangu.
Basi kwa Mwanza, nimekaa kwa Mwanza, nimefanya sana shughuli nyingi za hapa na pale. Kiukweli maisha ya mtaani ni maisha magumu hasa kwa mtoto wa kike. Changamoto ni nyingi kwa sababu
Na hapo mamako alikuwa wapi ulipokuwa Mwanza?
mamangu alikuwa Magu, ndio familia yangu ilipo mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Magu.
Magu. Nimefika Magu kule bwana.
Ni kwetu huko.
Continue, my love.
So maisha yale nimeishi maisha ambayo yana changamoto nyingi hasa kwa mtoto wa kike, kwa sababu unajua mtoto wa kike unapoonekana unafanya kazi yoyote unachukuliwa kama vile mtoto fulani ambaye yani mtu mwanamke dhaifu cha kwanza, au labda kwa sababu hata kama ukiwa unafanya kazi ya house girl wanakuchukulia kwamba ni mtu ambaye thamani yako inakuwa ni ndogo. Kunakuwa kuna ule ubaguzi, utabaguliwa.
Na tuka tunaongea hapa so.
Yeah.
Ya, nimepitia yale maisha ya kuona kwa ubaguzi fulani, kuna kutakwa labda na baba mwenye nyumba.
Uliwahi kuwa house girl shogangu?
Ulikuwa unafanya kazi gani kwanza?
Yeah.
Ulifanya kazi za house girl?
Yes.
Okay. Kwa muda gani?
Nimefanya kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima. Na uko Mwanza?
Yeah.
Ulikuwa unaishi na familia. Can you tell us the experience?
Nimeishi familia tofauti tofauti. Kuna sometime nilikuwa nikidhulumiwa. Kuna sometimes unakaa na mtu anakuambia kwa sababu unaishi kwangu unakula. Yaani unajua nimefanya kazi na watu, nimefanya kama miaka miwili.
Kwa hiyo katika huo mwaka umefanya kazi na watu wangapi? Okay.
Nimefanya kazi kwenye familia tatu.
Okay.
Yeah. So kuna tofauti kwenye mazingira ya kufanya kazi za ndani kwa sababu mtu anakuwa, kuna mtu mwingine wanatutreat, alikuwa anatreat vibaya. Mtu anakuchukulia jinsi ulivyo, anaona kama yani sio kila mtu anaye kukaa.
Wewe si beki tatu tu. Yeah.
Yaani ile kazi sio kazi ambayo mtu anaiheshimu, sio kazi ambayo mtu ataweza kukuheshimu. Hata familia ya watoto wake anaweza kukuchukulia tofauti. Lakini I thank God, namshukuru Mungu kwa kila kitu. So nimepitia vitu vyote hivyo ni kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. So maisha kufanya kazi ndani, kuja mtaani, kustruggle kwa ajili ya mambo yangu ya sanaa, ni vitu vingi ambavyo nimevipitia, lakini ukiangalia unaona kama mwisho wa siku mtoto wa kike anaonekana kama vile ni dhaifu. Hasa kwa vijana wanatuchukulia kwamba mwanamke yani hawezi kufanya chochote. Labda ukisema nataka kufanya kitu fulani wanakuchukulia huwezi. Hata kama labda kwenye upande wa familia, hata ukiwaambia kwamba labda naweza nikafanya kitu fulani, wanakuchukulia wewe ni mwanamke ambaye ni dhaifu, huwezi kufanya chochote. Na kuna imani ambayo ipo, sio kwamba yani hiyo imani ipo, inaendelea kuwepo. Wanaamini kama mtoto wa kike hawezi kufanya kitu chochote tofauti na mtoto wa kiume. Na hasa vijijini wanaamini kwamba mtoto wa kike ni mtoto ambaye ni wa kuolewa, lakini akiona amsomeshe mtoto wa kike anaona kama vile anaingia hasara tofauti na mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Ina maana mtoto wa kike hapewi ile thamani kama mtoto mwingine wa nini?
Yeah, inakuwa hivyo.
Sasa Pretty Kind, nataka tuangalie pia uhuru ambao mtoto anaupata. Kuna watu tumetoka majumbani mwetu. Mimi wakati naenda kuanza chuo nilikuwa ndo nimeachana kabisa na familia. Kilimanjaro mpaka Mwanza ni parefu. So mimi hata likizo nilikuwa siwezi kurudi. At least nikija hapa nakaa dakika ngapi then narudi. Lakini by that time kuna kila mtu ana akili yake, nilikuwa najua anatafuta nini. Lakini kuna ule mimi nimefika chuo unashangaa watu wanafanya vitu, mtu akwambia huyu ukimkuta kwa huyu, yani hata achunguli getini, usi kwa sababu amekuwa huru. Kwa hiyo anajikuta anafanya vitu. Nataka tuangalie pia wewe umetoka mpaka nje ya nchi. Nataka tuangalie ule uhuru mtoto ambao anaupata anapokuwa yuko mbali na familia, una athari kiasi gani?
Yeah, lakini kwa upande mwingine unakuwa na athari kubwa. Kwa mtoto mwingine wa kike anapoona kwamba yuko mbali na familia, anaona anahisi anaweza akafanya kitu chochote kile. Ina madhara makubwa kwa sababu kuna vitu ambavyo anavifanya kupitia na wale waliokutana nao kwenye yale mazingira. Ataiga vitu vingi, anaweza akawa na vitu. Yaani inamtoa, yaani mtoto wa kike inampeleka kwenye mazingira ambayo ni magumu zaidi, aidha kupata mimba au kupata malazi. Mimi nilipokuwa niko India, so watu walikuwa wanavuta sigara, walikuwa wanaweza kutumia pombe, vilevi fulani, lakini nikaambiwa you cannot do this without this. Yaani kwamba siwezi kufanya pasipokuwa na nini, kutumia kilevi. Lakini niliweza kujicontrol mwenyewe, nikakataa vile vitu, sikuweza kutumia pombe wala sikuweza kuvuta sigara aina yoyote ile. So niliamua mimi mwenyewe, ni maamuzi mwenyewe.
Ulienda India wakati una umri gani?
Na miaka 23.
Miaka 20. Unadhani labda umri ulikusaidia wewe kumake maamuzi mazuri zaidi, kwa sababu ungekuwa labda laiti kama ungekuwa na miaka 15, miaka 14, umenielewa, unge make decisions ambazo usinge nanilia.
Yeah.
Unadhani?
Kwa sababu nimeanza maisha mtaani nikiwa na miaka 15, bado mdogo.
Okay.
Ina maana niliweza kujisimamia, nilikuwa ninaweza kujisimamia mwenyewe.
Sasa
Nisema siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hivi kwa sababu ni maamuzi ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa nikipitia yale kwa sababu ya ili nifikie malengo yangu. So mimi niliweza kuishi yale maisha nikijua kwamba siwezi kunywa pombe, siwezi kuvuta sigara kwa sababu nilikuwa tayari nina malengo. Najua nikifanya hivi nitapoteza malengo yangu. So hata nilipokuwa niko India sikuweza kutumia pombe, sikuweza kutumia sigara, yani sikuweza kutumia kilevi cha aina yoyote.
Sasa
Hujawahi kutumia vilevi aina yoyote?
Kabisa, even now.
marafiki uliokuwa nao na walikuwa wanatumia hivyo vitu, uliweza vipi? Kwa sababu unajua mimi pia umenigusa, nimeshapitia challenge fulani ambazo ukiongea I feel nasikia, kwa sababu unakuwa na kundi fulani la watu, hasa pale unapokuwa nje na familia, una wa kukuangalia, una wa kukuuliza, yani
Hakuna kugombeza, yani you are free like a molecule.
Yeah, unaishi free.
Free.
hamna kusema Martha unafanya hiki acha, hamna.
Rudi saa ngapi?
Yani uko wewe kama wewe. Kuna maisha fulani ambayo ya makundi kama kule India wanasema kuna kuwaga na makundi mengi ya wasichana.
Yes.
Inafikia stage labda vile kuna ile kusema unasema sasa kwa nini wananisema, kwa nini nisifanye? Unajua mimi nimejifunza kitu kimoja, nishakuwa na marafiki, kuna kitu nasema hiki sifanyi, lakini at the same time nafikiria nasema wananichukuliaje? Unajua ile kwani unawaza sina mtu wa kuniuliza, kwa nini sifanye?
Wananionaje?
Unafanya, unajaribu kwenye ujana lazima hivyo vitu mtu upitie. Ni sawa utakaza, mi mwamba.
Lakini itafika mahali
Itafikia mahali lazima utashinda. Na kuna vitu ambavyo ulikuwa uvifanye vingine ukafanya ambavyo wenzio walikuwa wakifanya.
Yani kiukweli mimi nilikuwa najisimamia na naomba niongee kwa kila mtu ananisikiliza anatazama kwa sasa hivi. Unajua mtoto wa kike lazima uwe na msimamo. Unapokuwa na msimamo, unasimamia malengo yako na ndoto zako. Hutakiwi mtu kuishi kwa kumkopi mtu fulani. Umeelewa? Siwezi kuishi kwa sababu mtu fulani anavuta poa, anavuta bangi, nivute bangi. Hapana. Nilikuwa ninaweza kujisimamia mwenyewe kwa sababu nilikuwa najua lengo langu ni kitu gani. So niliweza kujisimamia mimi mwenyewe. Natakiwa mtoto wa kike ujisimamie wewe, usifanye kwa sababu mtu fulani anafanya na wewe ufanye. Hapana, utafeli, utafanikiwa.
Sasa okay, uko vulnerable, uko peke yako, huna familia.
Yeah.
Kuna watu wengi sana wanaweza kuja na njia tofauti tofauti. Kwa mfano wakakurubuni, wakakudanganya, labda wakakuwekea vitu humu ndani kwenye pombe, drink yako, au kwa sababu at least ukiwa na mtu na familia unajua watu sio wazuri, usifanye hivi, usifanye hivi.
It's true.
Uliweza kuishije bila kupitia hivi vyote hivi? Au kutaka kutapeli au nini, au labda umeshawahi kupitia kitu kama hicho?
Mimi kuna vitu ambavyo nilivipitia, lakini nilikuwa najaribu sana kujicontrol.
Kwa sababu
Naweza kusema kwamba sio mimi, lakini Mwenyezi Mungu pia alikuwa anajaribu kunisimamia na kuweza kunipigania. Kwa sababu vitu ambavyo nimevipitia nikikwambia wewe unaweza labda ukasema, unaweza kwanza ukinitazama ukasema ah, hivi ni wewe, lakini mimi naamini Mungu alikuwa ananisimamia, alikuwa ananipigania.
tuambie.
Sina tattoo. Marafiki zangu wote walikuwa na tattoo, wamejichola kila yes, I don't know how.
Kabisa.
Yaani sina na siwezi kuwa nayo. Wamejichola kila sehemu. Yaani maisha fulani ambayo mtu anaishi, yani ili tu aweze kuishi sometime.
uko free.
Unakuta yale maisha yanamuumiza yeye mwenyewe, lakini hawezi kuyaacha. Unakuta mtu kashazoea maisha fulani ambayo anajua kabisa wakati mwingine ana feel ile pain, lakini hawezi kuacha kwa sababu labda kazoea kwenye mitandao watu wamuone akiwa yuko vile. Wanatamani kuyaacha lakini hawezi kuyaacha kwa sababu tayari ameshaishi yale maisha. So mimi namshukuru Mungu aliweza kunisimamia na kunipigania, ndio maana sasa hivi niko hivi.
Sasa Pretty Kind, yaani haiwezi kuwa smooth hivyo.
Yeah.
Yaani hata kama Mungu kwa upande wako, kuna muda unaanza kujiuliza kwani Mungu mbona kama hapa amelala? Ndio maana kuna changamoto.
Yeah, kweli.
Mimi kuna muda nasema Mungu mimi mbona naomba sana, kwani napitia hili?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku remember nilikuwa nawapa ile story Dela, eh? Kuna muda unajiuliza Mungu mimi nasali
Yeah.
Ona, kuna
sana, mimi Mungu nafanya hivi, lakini
Yeah.
kipindi mimi hapa mimi nimeanza maisha, niliondoka kwetu nikiwa mimi actually dadangu nilikuwa nagombana naye sana.
mbona.
Niliondoka nyumbani nikaenda kupanga, nikawa niishi mwenyewe. Ilifikia stage nasafiri, unaenda sehemu kwa ajili ya kulewa. Yaani unatoka Dar, sometimes nakaa najiuliza hivi, Mungu, mimi nimetoka Dar nimeenda Dodoma nimefuata marafiki tu kunywa pombe.
Basi.
Unajuta, unakaa unasema ah, sasa hivi naanza upya. Lakini kwenye ile akili ya ujana lazima, yaani mimi siwezaki, nilikuwa natamani hata ingekuwa kwamba yeah, nafanya hivi ni lazima, kwa sababu ni vitu ambavyo nikikaa sasa hivi nikifikiria naona ni ujinga, na saa nyingine nafikiaga stage mpaka nalaumu wazazi wangu. Kwa nini? Au unaweza ukamuuliza Mungu kwa nini haikutokea. Usiniambie kwamba mama yako alikuwa akuulizi, ulikuwa uwasiliane na mama yako. Mzazi ni mzazi. Hata kama hana, atakuuliza mwanangu, huko
Yeah, it's true.
Uko vipi, unaishije, mambo yanaendaje huko?
uliko Suzi vipi, unaishije? Mama yoyote hata kama hana, atatamani aone mtoto wake huyu hapa, umetoka, umerudi, unafanya nini, unaishi vipi hivyo. Sidhani kama mamako alikuwa akuulizi, labda ulikuwa unaishi wewe kama wewe kule, ulikuwa unajisukuma wewe kama wewe, sidhani.
Mamangu alikuwa ananiuliza, lakini familia nyingi, unajua kuna mazingira ambayo watu tunaishi au mtoto wa kike anavyoishi. Cha kwanza, familia nyingi zinaruhusu watoto waende kula, ajua anaenda kufanya kitu gani. Hicho ni kosa ambayo ni kosa kubwa. Unajua mzazi, wewe unaweza ukafikiria kwa ufikiri wako, lakini sio kila mtu anafikiria vile unavyofikiria wewe. Mtu anajua kwamba akienda labda nchi za nje ndio inakuwa maisha yake amefanikiwa, anakuwa labda kafanikiwa kimaisha, lakini sio kweli. Naona. Cha kwanza mzazi anatakiwa ajue mtoto wake labda ni elimu gani, mpaka inampeleka kwenda kufanya kazi gani. Lakini vitu hivyo wazazi wengi unakuta hawafuatilii. Hiyo ambayo pia ni changamoto ni kubwa kwa wazazi. Ukiwa uko kule sometimes unaweza ukapigiwa simu, familia inahitaji pesa, lakini pesa hauna, hujui unafanya nini. Unaweza, kuna siku nakumbuka nilishia kukaa juu ya ghorofa nikawa nachungulia chini. Si nijirushe. Yaani nilikuwa najisikia vibaya, alafu nilikuwa na situation fulani ambayo nikasema sijui nijirushe.
Maisha yalivyokuwa
Yaani nikawa nimesimama usiku juu ya ghorofa kwa chini naangalia ule urefu mpaka chini. Yaani nikatamani, namshukuru sana Mungu. Ila yeah.
haikutokea hivyo. Sasa kitu ambacho nilikuwa najaribu kuambia kwamba najua ulijisimamia, uliamua maisha na nini. Unacho tumalize na hili kwamba haikuwa hivyo, yani haiwezi kaa inaenda smooth hivyo. Nataka nijue pia mbali na hayo kwamba ukuchora tattoo kufanyaje, lakini changamoto gani ambayo ulipitia ukakumbuka Tanzania ukasema da, mimi hata ningekuwa na mamangu hata kama tunalalia mchicha na chumvi tu mambo yangekuwa hivyo hivyo.
Yes.
Najua yalishapita, lakini at least ukishare na mtu ama yule mzazi anamruhusu mtoto atoke aende China, aende India, hajui aenda kuishi vipi, nadhani anaweza akapata kitu. Tumalize hivyo Pretty Kind.
Yaani kuna vitu ambavyo mtu yani kuna unakutana navyo kule unatamani hata usingeweza kwenda, lakini unakuwa huwezi kufanya. Yaani unakuwa tayari ushafika, huwezi kufanya chochote na huwezi kurudisha. Yaani unakuwa unajutia kwa nini nimekuja, lakini huwezi kufanya kitu chochote.
Ndio vitu gani hivyo?
Ni vitu vingi ambavyo yani kiukweli maisha ya kule, kazi za kule, kwa sababu wanaishi maisha ambayo unajua siku hizi nimeokoka, kwa hiyo napunguza kidogo, unajua ukali wa maneno na kuna maneno ambayo hutakiwi kuyatamka.
Kimojawapo kazi gani? Kama kazi zipi?
No, yani kupitia wewe ndo tunapata ushuhuda, ndio watu wanajifunza.
Yeah, na kupitia wewe na kuna wengine wanasaidika.
Mzazi asimruhusu kwamba mama mimi nataka na Pretty Kind tunaenda zetu India, asije au tunaenda nchi yote tu huko, hajui.
Yeah.
Yani at least the picture kale Pretty Kind na yalishapita, umeshavuka huko, lakini testimony it's always there. Unajua ushuhuda lazima uwe pale, nilipita huku, nilipita huku, sasa hivi I'm a new Pretty Kind.
Yes.
Oh my God. Okay, nitajitahidi. Unajua maisha ya kule ni maisha ambayo ni wanaita maisha ambayo si ya kudanga, because I don't want to speak about it because nishaokoka siku hizi. Yaani na ila nitaongea kwa sababu maisha ya kule ni maisha ambayo mtu anaishi kwa kutegemea mwili wake. Yaani kwa asilimia kubwa maisha ya kule. Na mtu anakuwa na ile situation kulingana na maisha aliyotokea au familia aliyotokea. Wengi wao unakuta mtu ambaye ana watoto tayari, ambaye labda ni msichana ambaye amekuwa mama kabla wakati, na kuna wasichana wengine ambao wameathirika Na hili gonjwa. So mimi si kwamba mtu anavyoathirika huku, kwa sababu mabinti wengi siku hizi wanaishi maisha ambayo ni short. Yaani mtu anaishi maisha ambayo ni less. Na maana mtu anavyoathirika anakimbilia kule. Aona ni afadhali akafanye kule, unaona? Ndio maana sasa hivi ukiangalia vifo vinavyoongoza kwa sasa hivi ni mabinti ambao ni wa umri mdogo, miaka 28, 20 ngapi, ndio vifo ambavyo vimekuwa sasa hivi ni vingi kulingana na magonjwa. Na kwa nimeweza kushuhudia watu wakiwa wanafariki, watu wakiwa wanaumwa, mtu akiwa na malazi.
Na ni Mtanzania huyo?
Yeah, sio Tanzania peke yake, ni nchi tofauti tofauti. Yaani ni ya,
Na pia wanafanya ndo hiyo biashara wanayoifanya
Ya kuuza miili.
alafu sasa hivi biashara hii haiko
kule.
So
India peke yake. Hii biashara iko kila nchi.
Kila nchi.
Yaani ni biashara ambayo iko kila nchi na ni kila siku wasichana na wanakwenda.
Kwani Pretty Kindy ndio kilichokufanya ukaamua kurudi Tanzania?
Na
Ulishindwa ile biashara ama ulifanya ukafika wakati ukawa unaona sasa haya maisha sio kabisa, inabidi
Yeah.
Mimi nilikaa, nilikuwa naishi na mtu.
nirudi nyumbani?
Nimekaa kwa miaka 3 nilikuwa naishi na mtu ndani. Niliamua nijikabidhi kwa mwanaume ili bora niishi na mtu mmoja kuliko kuendelea kutumika mtaani. Ndio maana unaona niko hivi. Kwa hiyo nikaamua kuishi kwa mwanaume. Nikawa navumilia kile kidogo ambacho ni Mwafrika, Nigeria.
Alikuwa ni Muhindi. Nigeria.
Yeah, so niliamua kujikabidhi kwa mwanaume ili niweze kuishi maisha ambayo
Na wa Nigeria wanasemekana wanafanya vitu vya wamejaa, wanasemekana wanafanya vitu vya fraud fraud nini, labda kukumbana na vitu kama hivyo, labda kukuingiza katika fraud, akatumia jina lako akakuscam sijui nini, sababu wanakuwa na vitu kama hivi, labda shoga
Wamejaa sana huko. Yeah.
hivyo vitu vinafanyika, lakini ni yote ni wetu wana
yangu, eh? Au akakuomba na wewe uparticipate labda
Alikutana na Nigeria ambaye
Kwa sababu mimi kuna yeah.
Nigeria mzuri.
yuko very nani Pretty
Nina
mfano yeah.
Kindy, tunashukuru watu nadhani watakuwa wamejifunza kitu, lakini pia wazazi, mambo ambayo amepitia kule ameshindwa hata kuyazungumza, yalishapita, lakini at least anavyozungumza, wewe ambao unatamani, unaona mtu fulani yuko nje anapost anafanya nini, ujui anachokifanya kule.
Yeah. Oh,
Kwa hiyo tusiwe watu wa maisha ya kuiga.
kweli.
Kapitia yalishapita, ilikuwa ni past, amebadilika, amekuwa ni mtu mwingine, lakini at least
Born again.
Ila.